Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kekasta mogoriondet. Kekasta Yesu. Bwana asifiwe. Nataka niseme maneno machache. Leo ni Krismasi ya kipekee. Krismasi ambaye climax imekuwa kuja kwa mzee Tioi na kubariki na kufungua rasmi nyumba yake. Siku ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunasherehekea pia kufunguliwa na kubarikiwa kwa nyumba. Leo mniruhusu niseme maneno machache sana. Katika Zaburi ya 70 na mstari wa kwanza, Daudi akasema, "Ee Mungu uniokoe, Ee Bwana unisaidie hima." Katika maneno ya kiroho tunahitaji kuomba kila siku Mungu atuokoe, kwa sababu sote ni wasafiri wa dunia hii. Tunahitaji Mungu atuokoe ili turithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Na ndugu Mutai ametoa ushuhuda ya kwamba pia Mungu amekuwa akiokoa Wasabaot. 1969 amesema walisikia mtu anaongea kwa redio na ni Msabaot. Wakasikia akiongea, wakasema, na hao walikuwa wanakunywa pombe. Wakasema hata huyu mtu wetu hata yeye akunywa, wakamwaga pombe kwa redio, redio ikazimika. Baadaye sijui kama walitengeneza redio ikaendelea, lakini pombe ilikuwa imetusumbua. Lakini Mungu akatuokoa kwa sababu watu wakaepuka kunywa pombe na hata wakajenga nyumba maridadi kama hii. Tunasema asante Mungu kwa kuokoa watu wetu, na pombe haitutawali tena. Yesu anatutawala. Bwana asifiwe. Hata ndio hata tunakuja kusherehekea. Jambo la pili tunasema, Ee Mungu unisaidie. Hii nyumba kufikia hapa ni kwa msaada wa Mungu. This house could never have been built without commitment. Kama mzee hangekuwa na commitment na mama na watoto, hii nyumba haingejengwa kufikia vile iko. It's a very beautiful house. Maridadi. It tells you of commitment. People were committed. And it is my prayer that all of us, kila mmoja wetu will be committed to the goal ambaye Mungu ameweka kwa roho yako. Kama ni kujenga nyumba, be committed. Kama ni kuoa Chebo, be committed. Na tutakula keki.
Amen.
Everything happen, nothing can happen without commitment. This one has costed more than 3 million because of commitment. Kama mzee angependa mandazi ama vitu ya Wasabaot, hatungekuwa hapa leo. Iko mzee mmoja huko kwetu alisema hakuna haja ya kujenga nyumba permanent. Yeye anajenga tu ya matope. Na kweli without commitment, hata mpaka leo anaishi kwa nyumba ya matope. Lakini these people, this wonderful family, we have come here to celebrate the commitment. Na hiyo commitment haingetokea bila Mungu kuwasaidia. Ee Mungu wasaidie ili commitment hii iendelee, wafanye other projects. Wanasema kulikuwa na mzee mmoja alipeleka simu yake kwa fundi akifikiri iko na shida. Akapelekea fundi na alikuwa na furaha akipeleka, akasema, "This phone is having a problem." He was very sad. Fundi wa redio, fundi wa simu alipoangalia, akaona, akasema, "Hii simu haina shida." Mzee akakasirika sana. Akamwambia mzee, "Mbona ulikuja umefurahi na sasa umekasirika na simu yako ni nzuri?" Akasema, "Watoto wangu kwa mwaka moja hawajanipigia simu. Therefore I am sad. Nilifikiri simu iko na shida. Kumbe shida ni watoto." Leo mzee ameshuhudia ya kwamba the children have also been committed. It is a blessing to have children who are committed to see the well-being of their parents. Today tunashukuru Mungu kwa kuwasaidia. You have worked as a team. Na tunasema Mungu awabariki.
Sasa tuko na kazi moja iko mbele. After building and blessing all these homes, we want now to go and build and bless the church here at St. Mark's Kures. Na najua Mungu atatuwezesha. We will need teamwork and we will need commitment. And it will be possible by Jesus' name. Bwana asifiwe. Success is not about ability, it is about commitment. We are here to celebrate the commitment ya hii familia. Mzee, mama na watoto. Niliwaambia kuna wamama wengine wakiolewa wanapiganga hesabu ya kuondoa. Aliolewa kuku ikiwa tatu, na kabla kuku haijatoka kwa mayai amekaranga hiyo. Baada ya kumaliza kukula mayai, mama anakula nini? Mama yenyewe. Na baadaye kila kitu inakwisha. Nashukuru Mungu kwa mama ambaye akiingia kwa familia anapiga hesabu ya plus. Kwa matope, sasa tuko kwa permanent. Na sio permanent, iko tiles. Na sio tiles peke yake, iko stima ya maana, yaani wasababu uganebi, yaani wanashangaa, ne tusema, hii ni kitu gani tena? Lakini ni lights. Ni kwa nini tunasherehekea the commitment? Na ni kwa msaada wa Mungu. Kila siku tuombe familia Tiyoia. E Mungu, uniokoe. Jambo la pili, e Mungu, unisaidie. Tunahitaji Mungu kutusaidia because God is bigger than all our worries. Mzee ametoa ushuhuda. Alipoanza kujenga, kuna mtu akaiba bush stones, akaiba hardcore, akaiba matofali. Saa zingine Mungu alihitaji kutest your commitment, but you are committed. Saa zingine hata hiyo mawe ingewasumbua, wacha iende, and a better house has come. Saa zingine vitu vingine inafanya tunaweza kufikiri ni mbaya, lakini Mungu anakusaidia ya kwamba ingawa mtu anaweza iba mawe, lakini hawezi iba ndoto yenye Mungu ameweka kwa roho yako. The dream has come true. Na mwenye aliiba mawe saa zingine aliuza, akakunywa chang'aa, na saa zingine akapotelea huko. But the dream is still alive. That's why we are celebrating it. Saa zingine baada ya kuiba ndio watoto wakasema, "Kake nyanit baba, kanyake kanda." Saa zingine kuiba hiyo mawe Mungu akatumia to enhance your commitment.